Mamlaka ni nani? You must respect authority. Ndio uweze kupokea mamlaka ya kufungua milango katika jina la Yesu. Maana huwezi kupokea mamlaka kama hujui mwenye mamlaka ni nani. Unaheshimisha mwenye mamlaka. Na hapa Yesu anauliza wanafunzi swali, na Peter ambaye anaitwa The Rock, ambaye jina lake liligeuzwa, anasema hivi, verse number 16. Simon Peter akajibu, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hiyo ni ufunuo hali ya juu. Akasema wewe ndio mwenye ufunuo na wewe ndio mwenye mamlaka. Na Biblia inasema kwamba yoyote atakayeliitia jina la Bwana, haijasema ati pastor, haijasema ati mitume, imesema yoyote ambaye atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Bwana apewe sifa. Hata kama mambo imefungana, kama vile nimeombea ndugu yangu hapa, lazima afunguliwe katika jina la Yesu, kwa sababu tumepatiwa uwezo na mamlaka. John chapter 1 verse 12 inasema kwamba na wote waliomwamini aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Kwa hivyo tumepatiwa uwezo wa kufungua milango. Ninaomba milango zile zimefungika kwa maisha yako miaka mingi ifungue katika jina la Yesu. Na kama baba yenu anafungulia milango, hata nyinyi mfungulie milango ya kuenda mbali katika jina la Yesu, pamoja na milango ya ukubwa, pamoja na milango ya biashara, pamoja na milango ya family katika jina la Yesu. Maana milango ikifungwa hakuna mahali mtu anaweza enda. Hata saa hizi mlango tukifunga hakuna mtu anaweza toka hapo. Na wengine wamefungiwa milango. Yesu anakuja anaambia Petero, nimekupatia mamlaka ya kufungua milango, na sasa wewe ni mwana mfalme, mbona ung'ang'ane? Mbona struggle? Na baba yako ako na uwezo. Unajua mtoto wa rais wetu president ambaye ako sasa, mtoto huyo ni president, cheza naye uone, utakujiwa. My friend, utakujua hata kama ni 6, hata kama ni saa 3 usiku utakujiwa. You cannot touch mtoto wa president alafu uishi, utakujiwa. Bwana apewe sifa. Sasa Yesu anamwambia kwamba, Simon anasema kwamba wewe ndio. Hiyo ni ufunuo namba 2 ambaye Petro alitambua ya kwamba akajua kwamba huyu si mtu wa kawaida. Kuna mambo mengi tunakuja kanisani, baraka zetu tumeambiwa kwamba zimeachiliwa, tumeambiwa kwamba already Mungu ametupatia vitu, lakini kwa sababu hatuna ufunuo bado tunaomba tukilia. Na kuna mfano tuliambiwa ombi ya, yaani unaombea mtu mmoja, uko hapo muombea Nderito, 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 uko tu hapa maombi moja, Baba nipe kazi, Baba nipe kazi, Baba nipe kazi. Na wengine wanakuja tu wanaambiwa pokea. Unasikia mtu anasema asante. Baada ya pasa kuliombea mtoto alimea meno. Unashindwa aya. Na mimi tu wangu anakuwa hapa ameangi meno. Inaitwa authority. Use power well. Na ndio ninakwambia hata wale watoto wanasimama kwa hiyo madhabahu, watatumia mamlaka yako kwa sababu already nimewapatia mamlaka ya kufanya kazi. Na mimi silimiti mtu. Nimewapatia mamlaka na mimi nitalea. Nitalea. Nitalea kwa sababu nitafika ile kiwango ya bishop. Na nitazama kanisa. Na Kiamumbi lazima tuimiliki. Ile cathedral tutajenga Kiamumbi. Don't worry na the circumstances ambazo unaziona. Ile cathedral tutainua huko. Ni ile haijawahi kuinuliwa. Bwana apewe sifa. Na tutaleta standard kwa sababu Mungu ametupatia mamlaka ya kufungua milango. Ninafungua milango ambayo imefungwa kwa watoto wako, kwa mume wako, kwa familia yenu, kwa ministry yako, hata wale ministry imefungwa, ifunguliwe katika jina la Yesu. Maana ministry inaweza fungwa. And you need someone ambaye ana authority. Ningekupatia mamlaka, fanya kazi, fanya kazi mapema. Nikikupatia mamlaka kusimamia wamama, simamia wamama vizuri, wapange sawa sawa. Hapana hata hapo ni kama unaogopa, ati wataenda kanisa, watatoka kanisa, wapange. Maana ukiwa pale wewe ni Pastor Janes. Yesu hawezi kuja kuhubiri hapa, lakini mimi nikihubiri ni Yesu mwenyewe ndiye anaongea ndani yangu. Kwa hivyo usianze kusema unataka Yesu akuje na nguo ya white, atokelezee mwenyewe aseme mimi ndio niko hapa, ni mimi niko. Kwa hivyo kama utaamini maneno yangu, sawa sawa. One. Bwana Yesu apewe sifa. Maana kupatiwa mamlaka ni kufanyisha kazi. Inatakikana unaenda mahali unasema kwamba Na hii kazi ambayo imekataa kukua, ninainenea katika jina la Yesu. Na hakuna mambo ya kusema ati mimi ni mwanamke. In the New Testament everybody amepatiwa mamlaka, amepatiwa uwezo. Neema iko ya kufanya kazi. Hapana sema kwamba mimi wananishika kwa sababu mimi ni mwanamke. No, you have power. Bwana apewe sifa. And wakati unaelewa kwamba uko na cover ya kiroho, wewe tembea, tembea na nguvu. Mama aliyelindwa vizuri huwa hata akitembea unaona vile anatembea. Sitaki kuweka hiyo mambo mengine ya kutingiza kwa sababu mtaanza kushindwa na pasta anatingiza nini. Lakini nitawaambia kuna vitu utaanza kujua na ujue na huyu amelindwa vizuri. Lakini wale wamefinywa wanakaanga hivi. Upepo ilikuwa ikikuja na ni kasichana kadogo inaweza pita naye. Na niliwaambia siku moja nikaambia kuna watu hapa mnaona ni webamba lakini si webamba. Watashindwa siku moja kupita kwa ile mlango. Ukiulizanga ukisema oh, ni nini amekula ama ni sindano amejidunga, si sindano. Bwana pesi. Inaitwa milango ya mbinguni. Kuna milango ya mbinguni na kuna milango ya duniani. Na kama mbingu imenena, waimbaji wamesema kama mbingu imenena, ni nani atakayezuia? Kama Mungu amesema hii mwaka ni mwaka wetu wa kusettle, nani atazuia? Hata kama vitu zikuwe tough, bado Jehova ako na nguvu. Hata wakipiga stima kalale chini. Niliwaambia mtu hata akiletwa hapa, isipokuwa mimi siwezi enda kuchukua maiti kwa moja. Hiyo ni wazimu, siwezi jaribu. Lakini akiletwa hapa na abebwa niletewa hapa, mimi siwezi kusema kwamba ati hatafufuka. Nitamwambia wekeleni hapa. Bwana pesi. Na niombe baba yangu katika jina la Yesu. Mnajua vile Apostle Ng'ang'a wa Evangelism alipata, neno Evangelism alipata hiyo uwanja. Aliombea mtu ambaye nimesikia story nikashtuka sana. Mama yake alikuwa amekuwa mgonjwa na alikuwa hospitali kubwa. Na huyo mtu kwa sababu alikuwa na uwezo alienda akatoa mama yake akapeleka kule akamwombea. Na vile na huyo alimwombea akasaidia ule kupata kiwanja. Milango zako ziko na watu. Baraka zako ziko na watu. Watu ndio ufunguo. Wakikuyu wanasemanga wandu ne andu ni ndo. Eni Bwana pe sifa. Leo ukishikana na watu, watu ndio mali. Bwana pe sifa. Na watu ndio milango. Ukipata watu wazuri utafanikiwa. Ukipata watu wabaya utafanikiwa. Tukikuwa na uongozi mbaya katika nchi yetu, lazima tutaangamia. Lakini tukiwa na president na viongozi wazuri, nchi itaenda juu, kwa sababu hao ni milango. Pastor ni mlango ya kanisa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo pastor akiwa mlango mbaya, aseme kwamba wadada wote watoe nguo, walale chini, waoshe na mafuta anointing oil. Sasa tunaona hiyo ni mlango mbaya. Na kwa sababu watu hawana lingine na watu wako na stress, hakuna mtu anakataa. Unasema tukataanga imeongea. Wacha nitoe. Unaona mpaka unaona mtu anasema stupid. Hata uweze kuuliza kwa nini tunaambiwa tutoe nguo. Hadi hiyo wewe unatoa nguo unatoa namna gani? It is because pastor ni mlango, is authority. Na sasa hawa wanafanya hivyo, ninataka kusema kwamba ni watoto wa shetani. Watoto wa shetani. Verse number 17. Na Yesu akamwambia, heri wewe Simon mwana wa Yohana, kwa maana hili halikufunuliwa kwako na mwanadamu, bali na Baba yangu aliye mbinguni. Ukiona mtu anatoa, ukiona mtu anajituma, wacha nitumie Kiswahili kizuri, kujituma, kuna kaufunuo amepata. Yesu anamwambia hii haijafunuliwa kwako na mwanadamu, lakini imefunuliwa na Mungu aliye wapi? Kwa hivyo ukiona mtu anabebana vitu analeta kwa madhabahu, na nilisikia kwamba wakati dada alikuwa hapa akiwa kiroho akasema kwamba na Dorcas, ukinunua hizo vitu zako mpya, oh my God, unaweza nikaona Dorcas ametoa jicho, haya haya, nikajua basi hapo ni hapo. Na nikataka kukuambia kitu kimoja, Roho Mtakatifu anakutumia vizuri, you are not wrong. Mimi hata nilistuka nikasema woi, my God, Bwana bless you. Verse number 18 inasema kwamba nami nakwambia wewe ndiwe Petero, na juu ya mwamba huu nitaujenga kanisa na langu, na hata milango ya kuzimu haitaweza kushindana na wewe. Milango ya Kuzimu. Kuna vitu zina kuzimu zinatuzuia, lakini Yesu anamwambia kwamba I have given you authority, na kutoka leo milango ya kuzimu isikuzuie. Kuna vitu lazima tusimamishe stop kwa maisha yako katika jina la Yesu. Haleluya. Wewe si mtoto wa kulialia, baba yako ako na uwezo. Ndio unaona nikiletewa mgonjwa hapa, mimi sina wasiwasi, maana najua atapona. Atapona. Bwana apewe sifa. Atapona kwa sababu mimi ninaelewa baba yangu ambaye amenipa uwezo na anamwambia kwamba nimekupatia mamlaka, nimekupatia uwezo, nitajenga kanisa na milango ya kuzimu haitakuona katika jina la Yesu. Na Mungu akutumanie watu wazuri hii mwaka katika jina la Yesu, watu ambao waondolewe. Kila yeyote ambaye amekuwa mlango mbaya kwa maisha yako atolewe, maana kuna watu ni milango mibaya. Ukiingia katika marriage ambayo ni wrong, inaweza kuwa mlango. Ukipata mwanaume ambaye ni mbaya, inaweza kuwa ni mlango. Ukipata mwanamke ambaye ni gaidi, inaweza kuwa ni mlango. Si nimesema vizuri? Kwa hivyo hakuna mtu nimeonea. Maana hata mwanamke na mwanaume anaweza kuwa mlango ya mwingine. Kuna mwanamke unaweza kumuoa afanye uenuke, na kuna mwanamke unaweza muoa muuze mpaka mawe ya kujengea ile mlijengea nyumba, mnatoa moja mnapima pale nje mpaka mnakosa mahali pa kulala. Amen. Bwana pesi. Na bado anasema inua mikono, Yesu ni Bwana, lakini ni mlango mbaya. Bwana pewe sifa. Kuna mwanaume unaweza kushikana naye namna hivi, maisha yako ikawa mabaya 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 mabaya. Some people ambao unaona wamejiua, some people ambao unaona wanakunywa sumu, ni kwa sababu walikutana na watu ambao wako milango mibaya. Tulipokuwa tunafundishwa, nilikuwa nasikia sasa mafundisho hizo point. Tuliambiwa kwamba hata wale wengine ukienda kuleta mtu uchunge sana, maana atakwambia na wewe haujawahi kujua ile kitu vile inakuwa. Kwa hivyo ni kuonyesha mtu ni mlango. Mama, leo tukitaka kukujua, tutaangalia ni wakina nani unatembea nao. Watu hao wanaweza kuwa milango mizuri. Tukiona ni wanakiva, lazima tujue ni nani unatembea naye, kwa sababu hii kitu si ati wewe ulianzisha. Kuna mtu aliichochea ndani yako. Bwana pesi. Mimi sikuzaliwa nikiwa mhubiri, na kama kuna kitu nilikuwa nashukia ni kuhubiri. Kwanza nilikuwa nasikia nikisema nikakanda lipakanda, nasema hawa watu watupigiaga kelele. Wewe na mimi ndio nimeokoka sasa, nimejikuta hapa. Nimesiagwa. Bwana pesi. Kama singeangukia katika mikono mizuri ambaye sasa baba yangu wa kiroho akanilea, ningekuwa wapi? Kwa hivyo ina depend, inategemea ni watu wangapi utakutana naye mwaka. Unaweza kukutana na mtu mmoja, one person, akachange maisha yako. Na ninaomba Mungu akutumanie watu ambao watachange maisha yako katika jina la Yesu. Mungu akutumanie watu ambao watachange destiny yako. Mungu akutumanie watu ambao watakuunganisha na mahali unataka kufanya kazi. Mungu akutumanie watu ambao watakuunganisha na mahali unataka kufanyia biashara. Maana ile story unataka, kuna mtu ako hapo na yeye ndiye anajua vile hapo kunaendana. Hii mwaka ninaomba Mungu hatutakutana na watu wabaya wa kutuumiza. Hatutakutana na watu wa kutupatia majeraha. Tumelia miaka mingi. Wacha ni mwaka ikuwe ni malango ya furaha katika jina la Yesu. Yes, kuna watu wanaweza kulilisha usiku na mchana. Unalia kwa sababu ni milango imefunguliwa vibaya. Kuna some family ukiangalia safari watu wako nayo leo, kuna milango ilifunguliwa. Na kumekosa mtu wa kufunga. Na leo ndio tumekuja kufunga. Kama kuna moja ilifunguliwa kwenye tumeifunga katika jina la Yesu. Isiwe permanent. Maana kuna mlango inaweza kufunguliwa ikuwe generation baada ya generation. Wewe usafi, watoto wako wasafi. Nimesikia watu wakifanya deliverance. Unasikia kiroho kinaongea kwa mtu. Na ndio sababu si vizuri kusikiza wakati mapepo inatolewa ndani ya mtu anasema, "Hey, tuko wengi, hatutoki. Hey, mimi ni baba yake." Sasa watu wakisikia mama yako ndiye anakuroga, unasikia watu watakuwa sema, "Hey, ni naye ni mrogi." Hey, watu ndio saa ingine sitaki hakuna kupigana na roho akisema, "Wewe ni nani? Uko na nani unataka nini?" Alafu anasema, "Mimi ni mama yake nimemkamata." Ah. Yeah. Bwana apewe sifa. Nilisikia kama ingine nasema ndani ya mtu inaongea. Mimi ni mama yake nataka afanye usherati. Sasa hivi nini? Unaona ni mlango. Hiyo ni mlango. Na hiyo mlango ilikuwa na mama yake. Tunafunga milango zote vibaya katika jina la Yesu. Sema kila mlango ilifunguliwa kwa maisha yangu ambaye si ya kiungu ifungwe kuanzia leo. Milango yote ilifunguliwa kwa ndugu zangu na kwa watoto wetu na kwa familia yetu ambaye si ya Mungu ifungwe katika jina la Yesu.
Sababu basi tumetoka katika familia, milango ilifunguliwa vibaya. Wazazi wengine walienda kwa wachawi, wengine walikuwa waganga, na hiyo milango lazima tuifunge katika jina la Yesu. Haleluya! Hatutasumbuliwa na uchawi. Bwana apewe sifa. Ati mizimu inanena. Tunakataa mizimu haitanena kwetu katika jina la Yesu. Mizimu haitanena kwa watoto wangu. Watoto wangu wamebarikiwa na hata wako wabarikiwe. Bwana apewe sifa. Maana ni milango, na ndio nilifunga milango kwetu, na hata kwenu utafunga. Si nilifunga, si mnaona ndugu yangu anacheza hapa mpaka jasho kila mita inakuwa maji. Na anasema wacha nichezee Yesu. Mpaka mimi naona nikaona dada ndugu akichezea, nikamwambia cheza. Akaniambia give me chance ya kuimba. Nikamwambia nenda uimbe. Maana siwezi kumfungia, ninajua. Nilifunga milango nikasema milango ya ulevi, milango ya usharati, milango ya kung'ang'ana. Go away in Jesus name. Maana hii milango yako na mtu alikuwa ameifungulia. Sasa lazima kuinuke mtu. Ninaomba Bwana akuinue wewe, ndio utafunga milango zile zilifunguliwa kwenu, milango mibaya. Kwa sababu hakuna mlango inaweza kufungwa kama ile mlango inaweza kujifunga kama hakuna mtu atafunga. Lazima kutoke mtu. Hii dirisha lazima kukuwa na mtu ameifungua. Bwana apewe sifa. Na kuna milango ilifunguliwa nyumbani kwenu ambayo imekufanya ung'ang'ane sana, ambayo imefanya watoto wako wang'ang'ane, ambayo imefanya ndoa yako isafiri, ambayo imefanya upitie mambo magumu. Tunafunga milango. I like wakati tulikuwa tunaongozwa kwa maombi, nikasikia mtu anasema kwamba maneno yenye tulifanya Baba, tusaidie. Unajua zingine sisi tulitaka. Unazaliwa kwa familia ambayo unakuta kwamba milango hiyo familia ni usharati. Mama hawezi toseka na mume mmoja mpaka akuwe na wangapi? Na unajua wanawake wanaweza kuwa na wanaume 20. Lakini men akikuwa na mwanamke mwingine utajua. Maana akili huwa inaenda wapi? Wanaume hawezi kupata vitu mbili. Ni mama peke yake anaona TV na bado anapiga. Lakini mimi nikiona TV na ninapiga, lazima sufuria iungue. Bwana apewe sifa. Inaitwa malango. Na hii malango iko kwa kila mmoja, ni vile wewe hujui au uelewi ya kwenu. Malango iko kwako, ni vile wewe uelewi. Inaitwa malango ya kustruggle. Umaskini ni malango. Magonjwa ni malango. Kuna magonjwa unasikia ati mtoto ni katoto kadogo, God forbid me, lakini sio huyu. Ati kama na pressure. Sasa mtoto kama ametoa pressure wapi? Ati ulcers. I thank God kwa sababu my daughter ako hapa na sisemangi mambo ya uongo. Wewe si ukikuja hapo ulikuwa na ulcers. Nilikwambia ikaisha. Acha kusindwa hapa ati nilisikia ati hakulangi posho, mara hakulangi. Na hizi ndio chakula za Nairobi. Wairimu. Sasa ukikataa kula Wairimu utakula nini? Bwana apewe sifa. Sasa ukikataa kula ati kula Wairimu tumbo na kuruma, ukikula Wairimu sijui ati hautakuwa na haki. Niliangalia na mimi nikaona sasa dada itakuwaje? Nilimuita kakeo kasichana, sasa hizi ni mama. Nikamwambia kuja uka. Nikamwambia kuja imaji, sasa zimeisha. Na akaamini. Akarudi hapa akasema sasa zimeisha. Nikamwambia kwenda kula kila kitu. Mbosho, kula. Nguruwe peke yake ndio usikule, lakini kile yaani usikule nguruwe na usikule mtu. Lakini zingine zote kula. Ona, malango. Bwana pesi. Malango mazuri yanaleta baraka kwa watu. Malango mabaya yanaleta majuto. Ukiona familia inalia, angalia the past. Kuna mtu alifungulia mlango. Ninaomba mfungulie watoto wenyu milango mizuri katika jina la Yesu. Watoto wako wasipitie ile njia umepitia. Watoto wako wasisuffer vile umesuffer. Familia yako ambayo itatokana na kizazi chako hakitasuffer katika jina la Yesu. Kuna mambo leo tunaweza kuyafunga kwa sababu tumepatiwa mamlaka. Haleluya! Kwetu hakukuzaliwa wahubiri, na sasa tuko wahubiri wangapi? Tena nyumba moja. Wewe unafikiri ni mchezo? Bwana pesa. Amenibadilisha Yesu. Nilikuwa mjanja kuliko wewe. Yesu ni Bwana. There is power in the name of Jesus. Kwa hivyo malango yanaweza kufanya tuzuiliwe. Sasa nataka uangalie verse number 19 ambaye ndio iko na key. Inasema kwamba nitakupa ufunguo. One, Jesus has given you key of this kingdom. Umepatiwa ufunguo ya kufungua. Ya kufungua. Una open your marriage. Una open.
Wacheni kusema kwamba ati wanaume wabaya, wanaume waliisha, hakuna wazuri. Wacheni kusema hakuna wanawake wazuri. You are open door. Wewe mwenyewe unafungua katika jina la Yesu. Unaambia Mungu kile unataka. You tell God, mimi nakataa hii njia. Kama mama yako alienda kununua maziwa na akaendea huko hakurudi nyumbani, wewe hautaenda hivyo katika jina la Yesu. Unajua kuna watu walituma maziwa na wakaenda, wakarudi kasokoro kasokoro ndio ameenda kasokoro. Kasokoro, hiyo njia tumekataa katika jina la Yesu. Lazima tuende njia nzuri. Ndio maana tunapenda vijana zingine wanakuwa wanaona kama tumewakalia. But that is the way. Wengine walitoka wanaenda mkesha. Kama mtu fulani alisema, sitaki kumtaja katika media. Alisema dada yake alitokanga akaenda kwa kesha. Kurudi alirudi akiwa mwema, nimetoka kwa kesha. Baada ya mwaka mmoja ndio anatoka kwa kesha anarudi. Tumekataa hiyo katika jina la Yesu. Vitu lazima zifanywe vibaya mchana mchana. Biblia inasema kwamba na Abrahamu akapatia mfanyakazi wake vitu, akaenda akatafutia Isaka bibi ambaye anaitwa Rebeka. Mchana mchana peupe, si ati kwa geti, ati amechukua anaenda kuchota maji ameenda. Jamaa akakuja akakaribishwa, akapeana zile vitu na akanena maneno na msichana akaambiwa. Unaona vile Rebeka anapatiwa, mpaka ndugu zake wanamwambia kwamba na uzae na uongezeke. Sasa huyu mtu ameenda kununua maziwa na ameenda, kuna baraka za Mungu ziko hapo kweli? Baraka gani? Wacha tuongee ukweli. Ndio unaona kasichana kamefika 15 years, kakikaa na ulevi, kanaanza kasema kanafika kanatoshana na wewe. Maana ni milango ilifunguliwa, na hiyo milango ndio tunafunga. Unakaambia maneno kanasema mimi huwezi kuniambia hata mimi ni mwanamke kama wewe. Hapo unaangalia unasema ayai. Ayai. Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Bwana pesi. Vijana akianza kuongea na base, anaona kama ametutana na baba yake. Na ni milango ilifunguliwa. Sisi kule tumetoka tulikuwa tunaambiwa kwamba kijana akifika 20 years anafaa kuwa ameoa. Kijana 20 years hata kumpatia bibi, anajua kukaa na bibi. Hata haelewi. Na unajua ni kwa sababu ni milango zilifunguliwa na baba zetu na mababu zetu. Na tunasikia enzi za baba za babu zetu, msichana alikuwa anakamatwa akienda kuteka maji ama nyara, anabebwa. Unabebwa kwa gunia, unapelekwa. Hakuna kunegotiate. Ati I love you, you love me. No, ni kubebwa na unapelekwa. Hiyo si milango, ni milango mbaya. Na ndio unaona marriage nyingi ziko na problem. Kukaa na zingine ati shangazi wanakutafutia. Sasa mtu ukitafutia mtu ambaye si wako, utapatiwa ubavu si wako. Hii ni mlango. Bwana pia si. Ati shangazi wameleta msichana, unaambiwa kwamba huyu ndiye atakuwa mtu wako. Hata mimi kuna siku walijaribu, niliwaambia mimi ni fire. Don't try that at my home. Because I can be rude, mtu washangae ni kama watu wafikirie. Na nilichemuka kiasi. Maana nilienda nikakuta mdada ameletwa amewekwa nyumbani, amekaa hapo. Na mimi nikaingia nyumbani, nimetoka Nairobi nikaingia vizuri, nikaona nikasema nataka ningependa kuoga. Na nilikuwa najua dada yako hapa hapa anaweza kunishughulikia. Nikaona dada mwingine amepita na maji amepeleka. Na mimi basi nikaambiwa nenda uoge. Nikashindwa hiyo maji imepeleka na nani? Anyway, nilienda kuoga. Lakini niliporudi sasa baba amekaa na mama amekaa, nikataka kujua na huyu ako hapa si mmoja wa familia yetu, ametoka wapi? Na mama yangu aongeange mambo mengi. Mzee akasema ati huyo mkhana wanje, ati huyu ni msichana wangu. Nikauliza wa nani? Unajua wazazi zingine hawaelewi mambo. Nikasema ile milango ilifunguliwa wakati ulichukua mama yangu, mimi siwezi kukubali. Yeye ndale kwa mimi ndale. Nikaleta fujo. Msichana akasema mimi hata sitakusumbua. Nikasema wewe toka. Nikaona mimi kwa sababu niko na wokovu, unajua uchungaji ilikuwa ndani yangu hata nikiwa sijaokoka, uchungaji ilikuwa ndani yangu. Sasa sina ile roho ya kutumia nguvu, nikajua ndugu yangu ni mmoja, huyo ndugu yangu hapa hapa na yeye ni fire, maana anavuta bangi. Nikamwambia huyo mtu nimepatiana dakika 10 hawa ametoka. Alianza dakika 2 akachomoka na panga akakuja. Haleluya! Tunafunga milango mibaya katika jina la Yesu. Tumetoka mbali, lakini zingine pia tusemange historia. Na huyo ndugu yangu ndiye alitoa huyo dada. Akamwambia kanyaga nje ama shingo ianguke.
Lakini ilikuwa kumtisha angemkata. Sasa Bishop ametuambia, ukienda kwa buchari uone unaweka mifupa. Tafuta mama mmoja kwa kelele, ichukua yeye, mwingie naye pale, sema wewe, hii bucha tutafunga. Mtu wa bucha anasema hapana. Wacha tukuwekee nyama nzuri, usifunge bucha. Kwa hivyo hata mimi niliona hapa nitakaliwa. Hii nikicheza hivi dada, nitaenda kulala nikuta ameingia kwa bedroom. Sasa nitafanya namna gani? Amejilaza kwa kitanda. Nilala kwa kiti. Nikajua hii ni mlango, lazima nilile naye. Na mmesikia na baba yetu imani akisema alilazimika kulala na nini? Na viatu na suti. Wewe unajua kulala na viatu na suti ni mchezo. Maana shetani ameorganize hii milango tunafunga katika. Shetani ameorganize vitu vizuri. Mpaka kuenda kufika nje msako iko. Na unajua hiyo wakati wa Moi ukisikia msako, ukisikia kaa chini. Hakuna kitu kingine. Ilikuwa ni mbaya. Hata ulikuwa unashikwa ukitoka kwa fellowship, unaingizwa kwa gari inaitwa Mariam. Unaingizwa ndani. So wakati anaongea story mimi naielewaka. Sasa kuko na lingine. Na mimi nikaona badala nifika mahali nilale na nguo, nidili na hii kitu mchana mchana. Bwana apewe sifa. Beta waseme mimi si mwanaume, lakini mimi najua mimi na Mungu wangu mimi ni mwanaume. Sasa hiyo ndio kuondoa kufunga milango mibaya. Kwa sababu ningekubali, ningeingia kwa ile trap ya baba yangu na babu yangu. Nilikataa na nilileta changes. Mimi ni mtu wa kwanza kuleta changes kwetu.
Amen.
Mimi baba yangu hata amekuja ordination yangu mliona. Na alisema mliona. Huyo mzee hakukuwa vile mnamuona namna hivyo. Tena wanasema yaani miaka inafanya mtu arudi atulie. Bwana anasema nitafutiwe, ni kama sijui kutafuta. Nitafutiwe mtu. Niwekewe mtu hapo. Unajua hii kukaa kaa upole upole. Unajua wachungaji wa kwanza na mambo mengi. Kwa hivyo hii kitu ilikuwa tu ndani yangu ya mtoto, utotoni mwangu. Nilikuwa na hiyo kitu lakini sina mtu wa kunipenda. Hawa wanaona kama ni upole basi ya kawaida. Sasa wanataka kunishapu. Na ile njia wanataka kunishapu na si mzuri. Lakini nikachomoka. Bwana akanisaidia nikachomoka. Hata wewe unachomoka kwa sababu katika jina la Yesu. Anasema kwamba nitakupa ufunguo ya ufalme wa mbinguni, na lolote utakaolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Kwa hivyo tumepatiwa authority ya kufunga milango mibaya. Mpaka hapo mahali tumefika, kuna mtu hawezi jua maana ya kufunga mlango. Kuna milango ukiangalia unaona hii ni mlango ilifunguliwa na baba yangu, hii ni mlango ilifunguliwa na mama, hii ni mlango ilifunguliwa na shosho. Some of us wengine majina tumeitwa za mashosho ama za mababu. Unakuta kama hiyo jina iko na nguvu. Ni mlango. Kuna nguvu zinafuatanga majina, inasema na wewe ni wetu. Na ndio ninawaambia si vizuri kuita mtoto baba yangu, mama yangu, mzee wangu. Mtoto kama haka unakaita mama yako, kana kuwa mama. Ile milango ilikuwa na mama inakuja kwa mtoto kama. One. Ambia neighbor, unaona kama hiyo mambo pastor anaongea inaweza kuwa ni ya kweli ama ni dhidi ya nabii.
Iko sawa.
Najua wengine hawatanipenda. Na injili kama hiyo hata sitakangi mimi na makofi hata sitakangi. Kwa sababu tunafungua milango ya watu iliyofungwa. Some of you, kazi inakukataa Nairobi, vitu zinakukataa. Ni milango iliyofungwa. Na hii milango tunaifungua katika jina la Yesu.
Amen.
Unaita mtoto baba. Kwanza nilikuwa nachukia hiyo jina ya kuitwa baba yangu. Unajua nilianza kupata kwa ufunuo. Shosho yangu alikuwa anasema wewe ni baba yangu. Sorry. Namuuliza mimi nimekuwa baba yako kutoka lini? Tukaanza kuetania na shosho yangu. Hatukuwa tunakubaliana. Kwa sababu nilikataa. Bwana apewe sifa. Shosho yangu alikuwa anachuna chuna madawa zingine, anasema yeye ni daktari wa kusaidia watu, si mganga. Mimi nauliza madawa unaenda kuchuna, kwani mganga anaganga namna gani? Si ni kama unaweza kuwa ni mganga. Sasa tukawa tunaetania. Tukawa tunaetania. Bwana apewe sifa. Tukawa tunaetania, nikiona hizo vitu mimi natoroka. Mtu ukipatia mtu pesa anafaa kutema mate ama anafaa kusema ubarikiwe? Sasa hii language ya kusema tu tu nimebariki pesa zako. Mimi nikasema hii mimi siamini. Ati nikutema mate kwa kichwa. Unatema mate yako kwa kichwa namna gani? Na zingine hata mswaki hujasugua kwa meno. Wazo hizo maneno Bwana. Anasema tufunge milango mibaya katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Sasa umeelewa hata nikikupeleka kwa maombi ni milango gani utafunga? Nataka nikupatie point kadhaa pale Kabla tusome kitabu kingine, hizi point ni za maana sana na ningetaka uziandike very quickly, kwa haraka sana. Point number 1, Jesus is living the rock. Yaani yeye ndio mwamba imara, jina la Yesu. Pale popote utaenda usikie wataji Jesus. Ishia. Number 2, the stone and the building of foundation. Msingi ya nyumba inategemea ile mawe ambayo inajenga. Kama nyumba itajengwa na mawe mbaya, hiyo nyumba itaanguka. Na Yesu akatoa mfano ya nyumba iliyojengwa na matope, na ingine imejengwa na mawe, na ingine imejengwa kwenye mahali ambapo ni mtelezi. Bwana asifiwe sifa. Wakati upepo ilikuja, hiyo nyumba ilifanya namna gani? Ilianguka. Ninaomba nyinyi hamtakuwa nyumba zitaanguka katika jina la Yesu. Maisha yenu itaanguka. Number 3, the church belong to Christ. Kanisa ni la Kristo. Kanisa si la mtu. First Corinthians chapter 3 verse 20, verse 11, 13 isomewe. Paka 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 paka. Yes. First Corinthians chapter 3 verse 11 mpaka 13. Maneno Yesu Paulo anaongea. Very strong word ambazo itakusaidia. Kanisa ni la Kristo. Na ukijengwa kama bado wanatafuta hiyo verse, nikupatie point nyingine number 4. Inasema kwamba the Lord changed the name of Simon to Peter, and which mean is the rock. Mungu akubadilishie maisha siku ya leo katika jina la Yesu. Yaani maisha ya umaskini lazima iishe. Yaani jina la mtu unawekwa jina. Unajua kuna watu wanabadilika watu majina. Hujawahi kufika mahali usikie watu wanasema na wanacheka wanasema ile ng'ombe ya madoadoa, kumbe ni wewe wanaongelea. Wewe hujawahi kuona watu wanaweza kukuita ng'ombe na umesimama na wao. Na hata unacheka nao. Lazima tupatiwe majina mazuri katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hivyo Mungu anatubadilishia majina katika jina la Yesu kwa sababu tumepatiwa uwezo. Haleluya. Msomaji akiendelea kutafuta. Point number 5. The power of death of Jesus is giving us victory. Yaani nguvu ya mauti ama ya kifo cha Yesu ilitupatia kitu inaitwa ushindi. Bwana apewe sifa. Kama msomaji bado anatafuta. Number 6. Christ has given us authority. Hiyo ni lazima ujue. Na hapo ndio tumesoma verse number 19. Ati tumepatiwa nini? Mamlaka. Bwana apewe sifa. Mamlaka ya kuangusha, mamlaka ya kubomoa. Na ndio maandiko yanasema kwamba katika Second Corinthians chapter 10 verse number 4, silaha zetu si za mwili, zina uwezo wa kuangusha ngome na pepo wachafu na kufanya kila fikira imtii Kristo. Funga milango, watu wapendi Mungu. Funga milango katika jina la Yesu. Niliwaambia hapa, nilikuwa nasikia my father akiomba akisema, Baba, ninaomba wafu wote wainue mikono. Sasa nimejua hii mamlaka ya wafu itanimaliza. Na unajua wafu wanaweza amka, wanaweza amka kwa sababu wakiitwa lazima waamke. Nikajua ni milango. Nikafunga. Bwana pesa. Wakati baba yangu aliona nikiwekelewa mafuta, nikiwekwa, yaani alishinda usiku mzima ameongea. Nasikia hata akienda nyumbani ilikuwa media. Na hata nyumbani watu walikuwa anasema kijana yangu, hata ananiambianga na ukikuja ukuje na kama umevaa hiyo uniform. Anataka nishuke nayo kwa basi. Kama nimevaa ninatokelezea. Nikamwambia mzee nitakuja. Tulia tu. Maana ni kitu cha kutendeka. Bwana pesa hiyo. Nao sasa Mungu ameleta mafuta nyumbani, lazima watu waokoke. Lazima wabatizwe katika jina la Yesu. Haleluya. Na bado vile suri tutashuhudia Pastor Ishmael akivalishwa, akiwekwa, akiwekwa anointing, akiwekewa hiyo. Bwana pesa hiyo. Na mimi nitakuwa hapo nikimsupport, maana siku ya ordination yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuniaga. Aliniambia mimi kutoka tu hapo Kenya ninataka kwako ni mafuta. Na alitaka. That time hakuwa ametumwa. Haijamaliza muda akatumwa. Aliniambia kwamba mimi nataka tu kutoka kwa hiyo madhabahu, mimi ni kuwake. Na hiyo ndio ilifanyika. Bwana pesa. Na aliniambia kitambo, akaniambia hata kama niko katika dini nyingine, ninapenda Archbishop sana. Na wewe unakaa kama Archbishop. Namwambia wewe, na usiongeze mbele ya watu. Watu wanaweza niua. Lakini inaitwa mamlaka.
Bwana apewe sifa. So upokee mamlaka katika jina la Yesu. Dorcas, unasikia ile mamlaka ninaongea nayo? Hiyo ndio mamlaka ninataka ukienda nayo ile tupepo tunakusumbua unasema in the name of Jesus. Kila pepo kwa hii nyumba toka. Na kama kuna ingine imekwama chini ya kitanda ninakunenea, toka. Kuna vitu natumia mamlaka. Bwana apewe sifa. Hapana kwenda hapo unasema baba, ukiona itoke ni sawa. Ukiona nikufia hapo utakufia hapo. Tumia authority. Ati Bwana ukiona tu uliniumba niteseka kwa hii dunia, wacha niteseka. Funga hiyo milango ya kuteseka katika jina la Yesu. Mungu amekuumba kwa mfano wa kipekee. Mungu amekuumba ukiwa mtu wa kipekee. Mungu hakukuumba uteseke. Bwana apewe sifa. Wale walikuwa wanafuatilia kuandika. Tulikuwa tumefika na point namba wapi? Number 6. Number 7 inasema kwamba power, every believer has given power to bind Satan and darkness. Kila mwamini. Hiyo haijasema pastor, haijasema muumini, imesema kila mwamini amepatiwa nini? Mamlaka. Na hiyo utaipata katika Mark chapter 16 and verse number 17. And I quote. Lakini nataka nisomee ile scripture ambayo nilikuwa nimepeana kwa haraka sana. Verse number 8 ambayo ni ya mwisho. Use the name of Jesus. Wherever you go, tumia jina la Yesu. In the name of, ninasema kwa jina la Yesu, milango ifunguke katika jina la Yesu. Mimi nikiwaambia kuna watu hii mwaka Mungu atafungua milango zao. Na unajua kuna maneno tunaongeaga watu wanafikiria ni mchezo tunaongea, but it is real. Itafunguliwa. Na wengine hata haiwezi kufikisha mwezi wa 4, na wengine haiwezi kufikisha mwezi wa 5, kwa sababu inafunguka sasa ukiamini. Kama unajua kuna mwanasiasa mmoja alikuwa anasema kama si sasa ni sasa, na sisi tunatumia neno la Bwana, kama si sasa ni sasa, na iwe sasa katika jina la Yesu. Usiniambie nimewekelewa mikono, usiniambie nimeomba, usiniambie unaweza kuwa hata umeenda 40 days, lakini leo nimekuja na neno la Bwana kwa nguvu za Kristo ya kwamba milango ambayo imekataa kwa maisha yako ikukubali katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Tusomee neno msomaji, please.
1 Corinthians 3:11.
Yes.
For no other foundation can anyone lay than that which is
Hakuna foundation nyingine. Kwa hivyo kama unaona kuna foundation nyingine imejengwa kwenu ambayo si ya Yesu, ing'olewe katika jina la Yesu. Maana hiyo foundation ndio inaangamisha. Biblia inasema kwamba there is no other foundation than foundation Jesus laid. Jesus is our Lord, is our foundation, is our salvation. Na tuweze kujenga katika miamba mingine. Ukiona nyumba watu waombi, hawataki Yesu. Hata kama hii nyumba umeajiriwa kazi, run away believe. You are in trouble. You can never change. Omba Mungu akufungulie mlango mwingine. Because the name of the Lord, Biblia inasema kwamba hakuna msingi mwingine. Kwa hivyo misingi za kweli lazima ziondoke. Maana hakuna mahali wanataja Yesu. Wanataja tu sijui nini, oh mama, oh nini. Tunataka jina la Yesu. The name of the Lord itatuokoa. Ukikuja hapa uanze kusema kwamba why Kamau, watu wengi wamekufa kwa sababu gari ikienda kuanguka anasema why mama wangu, utakufa. Mama yako hawezi kukuokoa, lazima udai. But ukitaja jina la Yesu, hiyo gari utaisimamisha katika jina la Yesu. Ndio sababu hata mambo mengine ukiona inaenda mbaya, sema in Jesus name, nimesimamisha hii ajali. Katika jina la Yesu nimeondoa hii headache. Huyu Mungu anataka kumwinua. Na hata atainuka katika madhabahu very soon. Aliniambia kitu ilinisurprise, akaniambia wakati mtoto aligonjeka, maana ninamfundishanga hapa, ninaambia watu use this thing. Alichukua maji akapea mtoto, sijui vile alifanya, maana amewahi kusikia babake akisema maji aliibariki, na kale katoto kanaitwa Bella kakapona. Sasa wewe ni nini la kusumbua? Mbona huwezi tumia mamlaka kufungua milango? Kakitu kadogo anakusumbua, mtu mdogo anakufungia hewa. Unaweza kusema wewe kutoka leo nimekuhamisha kwa hiki kijiji katika jina la Yesu. Go away. Mtu mmoja alikuwa mama mmoja mahali kanisa limewekwa, washirika wakiingia, anaongea ubaya kanisa, anaongea ubaya kanisa. Mchungaji akashika maiki vile vile nimeshika hivi, akasema kwamba nyina waanjeni Ninakuambia hivi kutoka leo, nimekupatia kutoka sasa mpaka saa 6 ya usiku. Uame, ukufe, uokoke ama nikuzimu. Na utahama kama mvua inanyesha. Maneno ya Mungu usicheze nayo. Ilipofika saa 6 ya usiku mvua ilianza kunyesha. Mama Njeria anasikia kama nyumba inawaka moto. Alihama usiku. Wewe usicheze nayo. Wewe kaa hapo kusumbuliwa na watu wale kusumbua. Tusome hilo neno.
Now, if anyone builds on this foundation,
Kama mtu yeyote atajengwa juu ya hii misingi, si misingi mingine. Kama mtu atajengwa, na ndio maana kuna misingi zimejengwa na CFF, hatuwezi tukaharibu hizo misingi. Kuhubiri imani hatuwezi kukataa, utakatifu hatuwezi kukataa, tumaini hatuwezi tukakataa. Hizo vitu ukikataa utakuwa umeenda against. Yesu anasema kwamba hakuna mtu mwingine anaweza kujenga isipokuwa hii nimejenga. Wewe umewahi kuona mimi nikitega watu hapa? Sasa ukianza kuja na staili ya kufanya namna hiyo, unateka watu ati power na achilia power gani? Wewe umewahi kuona mimi nikiachilia power namna hivi? Ati sasa unasema ninaachilia, ndio hiyo nimeteka jana. No. Mimi unajua nimeona vitu kati na chapa. What's that? Lazima tuelewe, usijenge misingi mingine. Hata kwa hii CFF ya Kiamumbi ninawaomba msijenge misingi mingine. Fuateni mafundisho ya neno la Mungu. Usijenge misingi zingine. Umewahi kuona nikigonga watu namna hivi? Mimi I pray to mtu pole pole. Umewahi kuona nikisukuma watu anguka, anguka by force? No. Kwa sababu kuna misingi ambayo tunaifuata. Hatuwezi tukaharibu hizo misingi. Nasi tunafuata Kristo. Bwana apewe sifa. Hallelujah. You think hata my wife akihubiri hata kosa kuhubiri kama mimi kidogo? Lazima atahubiri kama mimi mpaka afuate mwenyewe. Aingie hata kama mtu anasema kwamba mimi sinanga moto, utapata moto. Maana mtu aliyefungua milango ni moto. Bwana apewe sifa. Si nimeombea watu kwa hii madhabahu. Si nimeenda Nyahururu nikaombea watu familia zaidi ya 75. Siongee mambo ya urasho. Nilienda special mission. Bwana apewe sifa. Nilienda special mission na nikaombea watu. Wengine wakawa na doubt, wanasema, nikasema in the name of Jesus ninaachilia uponyaji wa miguu, watu wapone miguu. Mama mwingine akasema haya, na yako imepona.
Nĩ yaku.
Ndio nikaona watu wameanza kuniamini. Na si baba yetu wa imani, si miguu zake zilikuwa namba 13 zikakuja mpaka
Ũrakia bluetooth nĩkĩ?
namba 8. Kwani nyinyi mfuatani hizi maneno?
Ĩ mwaki niĩ ndikoragwo na nyĩmbo ta icio.
Ndio hiyo ninawaambukiza ugonjwa katika Yesu. Ninawaambukiza ugonjwa wa Yesu. Pokeeni ugonjwa wa Yesu ndani yenu katika jina la Yesu. Hata muda ambao unasikia uko chini, pokea ugonjwa wa Yesu. Wacha kunenea vitu katika jina la Yesu. Acha kunenea mifugo zako in the Jesus name. Hapana sema ai, ile naona mimi narudi ushago. Wewe acha kuongea maneno. Utarudi ushago. Utarudi ushago. Bwana pesi. Hakuna misingi mingine. Kwa hivyo watoto wa madhabahu watafuata misingi za baba yao. Sitakuja hapa nisikie watu wanaanza kusema ii, ii, anashika anatafuta laini. Ah ah. Umeona mimi nikizunguka hapa natafuta laini. Ama kitambaa kingine aleti. Anachapa na wewe. Wewe. Wewe umeona mimi niko na kitambaa hata hii niko nayo ni handkerchief. Hii ni handkerchief. Bwana pesa. Na ninabadilisha kwa sababu reason ninabadilisha, ukizoea kukuja na kitambaa, unajua mhubiri anaweza kuwa na karakta labda zingine unahubiri unakosa kwa mkono, si ndio? Alafu unasema pokeeni nguvu. Kuna watu wanakuwa na kasumba, wanafikiri ni nguvu umeenda kufanya nini? Kuchukua. Mpaka wengine wanaanza kusema na pastor kweli anatumika, lakini pia anashika shika kwa mkono, alafu zaidi watu wanaanguka chini. Yaani si niko na doubt. Ni power iko kwa mdomo na inatokana na jina la maana hata vitambaa za white watu tunatumia siku hizi vibaya, mpaka tunaogopa kutumia vitambaa za white. Ati vitambaa za white watu wanaenda kutoka nazo nguvu. So ukiniona hapa na kitambaa ya handkerchief nimechomoa ya white, unasema ndio hiyo power imechomolewa. Tusome neno la Mungu. Oh my God, tusome neno la Mungu tumalizie jamani.
Now, if anyone builds on this foundation with gold, silver, precious stone,
Katika hii foundation ya Kristo ina vitu vingi tunahitajiwa hapa. Silver ni nini na Kiswahili?
Bwana wameniangalia. Dhahabu mnazijua. Si vitu kama hizo. Zimejengwa katika hii mwamba Kristo kuna mambo mengi. Sasa misingi ya kwenu waita utaangusha. Nimekupatia mamlaka uangushe misingi za kwenu. Usinene katika jina la Yesu. Ile ilisumbua mama yako unasema hii haiwezi kunifuata mimi. Ile ilisumbua shosho, hii haiwezi kunifuata tena katika jina la Yesu. Si tulipewa mamlaka siku ya ordination na tukaambiwa endeni mfanye kila kitu. Sasa na mimi nawagawia. Kile sijafanya siwezi kumwagilia mafuta kwa kichwa niseme sasa leo nimekuwa anointed katika jina la Yesu. No, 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 no. Lakini nimekupatia mamlaka ya kuvunja zile vitu ambazo zinakusumbua. Bwana apewe sifa. That was madana kwanga na imani na pastor wake anapiga simu anasema, na nimekupigia simu. Kuna jambo hapa kidogo nilikuwa nataka unene. Maana najua nikinena vitu zitabadilika. Chukueni mamlaka mubadilishe mambo ya kwenu katika jina la Yesu. Badilini. Badilisheni watoto wenu. Ukiona watoto wanakusumbua sana, umejaribu kuwamenda. Kuna mapepo huwezi kupeleka rehab. Hatunapeleka rehab. Unaweza pesa kupeleka milioni 2 kwa rehab. So tuleta hapa tununue plot ya kanisa. Tufanyie mtu kazi. Tushike vijana tuweke chini. Si niliwaambia siku moja nilikaa na mwenzangu kwa nyumba, anakaa kwa ugali. Anatoa nguo zote anaweka upside down. Nikafungua Mark 16. Na hata ilikuwa katika hii sermon yangu. Msomaji simama hapo. Nikasema na Yesu akawaambia yoyote atakayeamini. Nikaona wazimu ametoa macho, nikajua saa yako ya kuokoka imefika. Mimi sikuongojea wakati aliniambia kwa hivyo mtu akiamini, nikamwambia hata umesha pona. Maana siwezi kucancel hilo neno. Bwana apewe sifa. Lakini nikaanza kusema hapo, Bwana ukiona mponyo kijana, mapenzi yako yatimilike. Hakuna mambo ya mapenzi hapo. Hapo ni kutumia authority ya kufunga milango. Kuna milango imetusumbua kwetu. Mimi najua kwamba hata za kwetu hazijaisha zote kabisa, lakini zile zilikuwa big nimezifunga. Na hata zile zimebaki ndogo nitafunga katika jina la Yesu. Tutaondoa mpaka mende. Bwana apewe sifa. Kuna wakati wa mama alikuwa wanasema ukuje kweli uondoe mende zimejaa kwa nyumba. Maana walikuwa wanajua nikienda nazo mende zitatoka. Lakini nikaona wanataka kunizoea. Ninaenda kutoa mende na hakuna hata kitu wananipatia. Nikamwambia no. Niende ndiroka. Sitakuja. Hii ni kunitumia vibaya. Kuna hata sadaka. Mchungaji is very powerful. Akuja kwa nyumba yetu aombe. Ninaomba, ninaomba, ninaomba. Ninaenda hata wenye wamekwama kwama, ninasema katika jina la Yesu. Na uone kwa hii nyumba, uende ile bedroom. Kesho unasikia ati wamehama. Nikauliza, na kwani mbona warudishange mkono? Hapo nikaona kidogo wananivunja. Lakini si mbaya. Mbona pesa? Na sijitetei. Ehe. Hiyo ingine inasemaje?
Each one works will become clear, for the day will declare it, because it will be revealed by fire.
Ehe. Ehe. Ehe.
The fire will test each one works.
Katalabalaba shakatalabalaba. Inasema moto. Moto itajaribu moto ingine, na moto izimi inazimwa na moto peke yake. Ninaomba mioto ya Bwana isizime ndani yenu. Ninaomba moto wa Bwana isizime ndani yenu. Msizimwe na mambo ya dunia hii, msizimwe na milango za kwenyu, msizimwe na ile mambo mnapitia katika jina la Yesu. Haleluya! Lazima kichaka ya kwenyu ibomoke katika jina la Yesu. Tunang'oa ukuta leo. Oh, rabashatarabazaya. Tupatie Mark chapter 16, nataka tumalizie hapo 17, 18. Nataka tuombe jamani. Oh my shatarabazia. Tutatangaza katika jina la Yesu. Leo lazima milango mingi ifunguke. Ninataka watu wengi. Hata mimi leo nikikuja hapa kuna mtu nilidili naye na simu asubuhi nikamwambia hii haiwezi ikaendelea tena. Hiyo mlango nimefunga. Akasema eh? Nikamwambia nimefunga. Na si kwa ubaya, lazima utumie mamlaka vizuri. Maana kuna vitu unaweza kuona inaendelea ni kama unajua kuna mahali unaweza kuingia, ukiingia ngamia inasema nipatie tu niingize kichwa, baadaye inaingiza mgongo, inaingiza mwili yote mzima. Nikaona hiyo kichwa inaanza kuletwa, itakuwa kichwa kidogo ni mgongo, mwili mzima itaingia. Nikachukua simu yangu nikasema, "Halo brother, unanisikia vizuri? Bwana asifiwe, nimeokoka, Yesu ni Bwana." Na tukatolea testimony dakika 2. Nikamwambia kutoka leo na unisikize vizuri. Sitawahi kufanya A, B, C, D hivyo vile unafikiria. If you respect man of God, wacha nikuulize kitu kimoja na nikimalizia hiyo, I'm sorry, tusome ile neno. Wewe unafaa kuita ati pastor akuje kwako kwa nyumba akuje achukue pesa. Hiyo si ni ujinga? Hiyo ni wana.
Kama hizo ndio zinaweza kufanya tusiize, sikae. Sisi watoto wakuja kubeba. Ati nakupigia kuja uchukue fungu la kumi kwa nyumba. Nani alisema sisi tuende kwa? Kwani unafikiria tu we are cheaper than fungu la kumi? Na ni pesa mzuri nimekataa, si mchezo. Sometimes inafika mahali unakataa, unatumia mamlaka. Mtu anaweza, unajua unaweza kukua kasmall kamungu kadogo kwa mtu. Unaenda mpaka uanze kufika mahali unaanza kumworship bila kujua. Kwani hiyo ndio kama itafanya nikose kupata lecturer. Ikae. Bwana ataleta lecturer katika jina. Tusome ile neno katika jina la Yesu tuombe. Tumalize tuende nyumbani. In Jesus name. I believe ya kwamba mtu amebarikiwa. Mark 16 verse 17 mpaka 18. Na nilijijaza asubuhi mpaka nikasema na niko sawa kweli, nikasema alo brother, listen to me. Bwana asifiwe. Nimeokoka kafika ni testimony nini nini, nikamwambia from hiyo is stop. Ukiona ni vizuri kula pesa zangu. Pana niite niambie ati pastor uko wapi? Utaweza bidii yako uchukue fungu la kumi. Fungu la kumi leta kwa madhabahu. Wacha ikasumba ya kubeba mchungaji kama mtoto. Chukua mchungaji ni kama amekuwa kitu tu ya hana kitu ya kufanya. Hela uko wapi? Upitie hapo uchukue fungu la kumi jioni. Hii si taxi tunaenda kuchukua. Hata taxi kuna mama unapelekanga. Watu wasitubebe wana. Tutatumia authority. Na ninaongea hivyo kwa sababu najua hata ananiangalianga online. Asikie maneno. I'm not fear anything. Huwezi kubeba mchungaji kama mtoto. Ati kujia fungu la kumi. Mimi nimekaa hapo nimeng'enda hapo baridi ikinipiga nimekuja fungu la kumi. Haleluya. Biblia inasema tutaishi kwa imani, si kwa vitu ambazo tunaona. Tutajenga kwa imani. Nikisema CFF ni kubwa, ni kubwa. Tutajenga kwa imani. Hata kama wewe huoni, tutajenga kwa imani. Maana kuna milango ilifunguliwa na baba zetu wa imani. Na hiyo milango lazima tuifuate. Washirika sasa tumesema kwamba kanisa lile litakuwa na washirika wadogo sasa katika hii region ambayo baba yako wa kiroho sasa amepatiwa kuongoza. Wadogo sana watakuwa 500. Wadogo, huyo ndio mchungaji kuna wadogo sana. 500. 5. Mimi nilikuwa nikisikia kusema 500, mimi ninasema 3000. Hiyo ni wadogo sana. Bwana apewe sifa. Mtu asikuletee kufungia pressure. Nimekwambia kuna watu wanaweza kuwa milango mibaya. Unaweza kuta umeanza kuabudu Mungu bila kuabudu Mungu mtu. Mtu akileta pesa zake anakupigia simu anakuuliza, na hiyo pesa nilikuletea ulinunulia nini? Ama hiyo suti naona mpya ni hiyo pesa ulinunua nayo. Sema tufunge milango katika jina la Yesu. Hiyo suti naona mpya kama ni pesa zangu zimenunua. Alafu akuja kusalimia kwambia na pesa hiyo suti umenunua ile pesa nilitoa. Lakini si watoto wangu wa kiroho. Hazijawahi kusikia. Lakini tunakataa hiyo katika jina la Yesu. Kama kuna mchungaji anafanyiwa hivyo, tumekataa katika jina la Yesu. Lazima mchungaji pia aheshimiwe na apatiwe right yake. Hapana kufanya mchungaji kama mtoto. Halo. Pitia hapa kwa nyumba kuja kuna unga mifuko mbili kwa hapa kuja ubebe. Yaani you think mchungaji ni naweza kuchukua hiyo unga nikuchape nayo kwa uso. Tusome neno la Bwana.
Mark 16:17.
Yes.
And this sign will follow those who believe.
Ishara hii itafuata wale ambao wanaamini.
In my name,
Kwa jina la Yesu watatoa mapepo.
they will cast out demons. They will speak in new tongues.
Kwa hivyo sikiza, sikiza, kuna mapepo ifai kukusumbua. Wewe enda kwa hiyo bedroom yako, enda kwa hiyo sitting room yako, nimekupatia uwezo. Nenda unene na uwezo wa Mungu. Na useme chochote kiko kwa hii nyumba, ni mlango mbaya, kiondoke. Ile njia Mungu ataondoa nayo wewe usitaki kujua. Usianze kusema hapo sasa, baba, sikuomba uondoe namna hivyo. Ni mimi nimekuja mbele zako Bwana, ninatubu tena kwa niaba hiyo niliongea. Unatubu nini? Niko natubu. Unatubu nini? Nimetoa hiyo maneno nikiwa na ujasiri mwingi sana. Na najua itafanya kazi. Hakuna mtu atafinyiliwa na hakuna mchungaji atafinyiliwa katika jina la Yesu. Na hakuna Mkristo atafinyiliwa katika jina la Yesu. Mtu asikufinyilie kwa sababu is a breadwinner. Hai, twaleka. Si vizuri kufinyiliwa na mtu kwa sababu ni breadwinner. Hata kwa sababu analeta kila kitu, anakuambia sugua hiyo makucha, Fanya hivi, usiende kanisani, enda kanisani dakika 2 urudi nyumbani, tumekataa. Use authority. Katika jina la Yesu. Ehe.
They will speak with new tongues.
Kwa hivyo hata kuongea kwa new tongues ni mmoja wapo ya kusema kwamba nani nimekubaliana na hii mamlaka. Kwa hivyo watu waongee kwa nini? Ikikuja wacha kwaja kusema Mwadhani, mwadhani, mwadhani. Ongea. Speak. Bwana apewe sifa. Ehe.
They will take up serpent.
Hata wakichukua kitu cha kudhisa. Kwa hivyo hata vitu za kwenu wasikusua kusema ati ukikosa kufuata hii vitu ati utakufa, ukikosa kufanya matambiko utakufa. Wacha nitumie neno matambiko. Ati ukikosa kufanya hii matambiko utakufa, wewe hauwezi ukakufa. Psalms 118 verse 17. You shall never die, but live, declare the goodness of God. Hautakufa katika jina la Yesu. Hautakufa, hata usikuwe na wasiwasi, hautakufa. Na vitu zote hata kama ni nini itaondolewa katika jina la Yesu. Na Mungu alete vitu vizuri kwako. Ehe.
And if they drink anything deadly, if it will be no means hurt them.
Yes. Ehe.
They will lay hands.
They will lay hand. Kwa hivyo ukiona tunawekelea watu mikono, usikuwe na wasiwasi. Tunafuata mamlaka. Ehe.
They will lay hands on the sick, and they will recover.
Yes. Simama kwa miguu zako katika jina la Yesu. Hata.